Hongera sana kwa kuweza kuwa mwanafunzi mzuri wa kufuatilia vipindi ambavyo tunavyozidi kujifunza. Na kwa siku ya leo niweze kukupitisha kwenye mwongozo wa namna gani ya kuweza kwanza kuomba urafiki kwenye magrupu ya Facebook, na tuweze kuona ni vitu vipi ambavyo unatakiwa uweze kuvizingatia ili uweze kuwa una share taarifa zako katika groups za Facebook. Cha kwanza inabidi uwe na akaunti yako ya Facebook na uwe umesha install, lakini pia haishii hapo tu. Unatakiwa pia uwe umefungua page. Kama tayari umeshafungua page yenyewe itakurahisishia katika upande mzima wa kupost ujumbe wako kwenye page, lakini kingine pia ikurahisishie zaidi katika namna ya kushare katika upande wa magrupu. Sasa kama tayari umeshaweza kuwa na application yako hiyo ya Facebook, ambacho kinachohitajika kwenda hasa ni kwenda kuomba urafiki kwenye magrupu ya Facebook. Hii ikusaidie namna gani ya kuweza kushare jumbe zako ambazo unazotaka uzitumie. Hii tunaita ni namna ambayo kwamba utatumia pasipo kulipia, na watu wengi pia imeweza kuwasaidia wakawa wanapata oda mbalimbali, wakawa wanapigiwa na watu, wakawa wanatafutwa na watu. Sasa hii itaenda kukusaidia zaidi namna ya kushare, una share bure kabisa. Sasa kama tayari akaunti yako ndo iko hivyo, unaenda kwenye sehemu hiyo ya search, hiyo sehemu ya search kwa juu hapa unabonyeza, alafu unaandika neno groups, itakuja hapo. Utabonyeza neno groups. Utakapokuwa umebonyeza yatakuja magrupu mengi. Kwa mfano hapo unaona Simba Sports Club, itakuja tena manani mengi. Sasa kitu ambacho ningekushauri uweze kuwa unaomba urafiki, kuna yale haya magrupu ambayo yako, ningekushauri uwe unaomba urafiki wa kuanzia ambavyo yameandikwa kuanzia 12K kwa yale ambayo yako yameandikwa yani yana watu zaidi ya 12K. Hayo ni kwa nini uyaombe hayo? Ni kwa sababu ya kukusaidia wewe. Yanakuwa kwanza yanakuwa na watu wengi. Yanapokuwa yana watu wengi, yanakusaidia wewe kuweza kuwa unaomba urafiki na wanakukubalia. Sasa kuna hayo magrupu ambayo kwamba yale ya kibiashara na kuna ambayo sio ya kibiashara, lakini kuna yale ambayo yako kwenye magrupu ambayo kwamba unakuta linakwambia hii sehemu ni sio public, ni private. Yani magrupu ambayo yako hivyo usiweze kuyaomba urafiki, au unaweza ukayaacha tu hivyo hivyo. Sasa jinsi ya kuomba urafiki kwenye haya magrupu, una sehemu ambayo inayoandika huko join huko pembeni suggest, unaona hapo join hapo iko hivi. Awali iko hivi, mimi nimekuja ku search hapo kwenye search o kwenye CO, namna ya kuona hayo magrupu yote unabonyeza hayo. Hayo ni magrupu tayari yanakuwa yapo. Sasa inabidi uweze kuomba urafiki ili uweze kutuma nanili zako, jumbe zako, inakuwa kirahisi. Kwa mfano mimi hapa naweza magrupu ambayo niko nayo, kuna hili la Simba naweza nikaomba rafiki. Kuna magrupu mengine Ijue Rozari na Mama Bikira Maria, yana watu 156K. Unaomba, unaona kama hili Lina nanili zake. Kwa hiyo hili inabidi uliache kwa sababu naona kama hapo linakuuliza, je, wewe ni Mkatoliki? Umepokea sakramenti ya ubatizo? Sasa hii linachagua sana, kwa hiyo sio kirahisi kuwa unatuma taarifa zako. Ukituma humo unaweza akaunti yako ikafungiwa. Ya, kwa hiyo unaliacha, unatoka unaenda lingine. Urafiki chumba, na lenyewe hilo lina sheria zake. Usije ukajikuta unaingia kwenye magrupu ambayo yanakufanya usiweze kunani. Kwa hiyo kuna hayo ambayo mengine nayaomba Tanzania tu operation, unaomba urafiki si Yanga. Wewe hauko tayari kwa ajili ya kuwa unasoma eti hayo mataarifa ya Yanga. Wewe ni kuomba tu urafiki. Unapoomba urafiki inakusaidia kuwa na groups nyingi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba urafiki, ukaomba leo magrupu 10 au 20, ukaomba urafiki kwenye hayo magrupu, unaomba tu urafiki. Itakusaidia kuwa una share sasa taarifa zako. Hayo unayoyaona yanauliza maswali, na kuomba usiombe urafiki. Wakikuletea maswali naomba tu uskip au utoke ili ikuweze kukusaidia kutokuleta shida katika namna ya kuposti. Okay, na imani hapo umeshajua namna ya kuomba urafiki. Sasa hapo unaweza ukawa unaomba wewe, unaweza ukawa unaomba leo 5, kesho 10, baadaye unakuwa na magrupu mengi, hata magrupu zaidi hata ya 200. Magrupu yapo mengi mno. Magrupu yapo mengi. Kwa hiyo unakuwa unaomba tu wewe urafiki. Unapokuwa unaomba urafiki yanakusaidia kuwa baadaye wanakuwa wanakukubalia. Na hapo unakuwa tayari una group zako. Kuna group sisi ni Tanzania hapo unaweza ukasearch ukaomba kujoin hayo magrupu. Zanzibar President, na yenyewe ina sheria zake, unaachana nalo. Yeah, hivyo. Kwa hiyo kuna magrupu mengi ambayo unakuwa unaomba tu kwa ajili ya urafiki. Ukiomba hivyo kwa ajili ya urafiki, inakusaidia wewe kuwa mwanachama katika nanili. Sasa hapo ukishamaliza unarudi tu kawaida kabisa kwenye nanili yako. Sasa hapo tayari umeshamaliza kuomba urafiki. Haimaanishi kwamba ukiomba leo eti uishie hapo hapo. Leo unaweza ukaomba magrupu matano, ukapumzika, labda ukaomba leo matano, kesho tena matano, au asubuhi matano, jioni matano, hivyo. Kama unaomba hivyo hivyo hadi unakuwa nayo mengi zaidi. Sasa baada ya hapo tayari unakuwa page yako umeshaifungua, na tutajifunza namna ya uandishi pia wa nanili. Unakuwa umeshaandika makala yako, unakuwa umeshaandika makala yako tayari unakuwa uko nayo labda kwenye simu, labda umeiandika kwenye WhatsApp. Sasa unakuja kwenye page yako. Unapokuja hapa kwenye page yako, unaitafuta hapa page yako uliyoifungua. Labda kwa mfano kama mimi nishaifungua hii hapa, Imarisha Afya Yako. Nikishabonyeza unakuwa uko na ujumbe wako tayari. Unakuwa uko na ujumbe wako tayari moja kwa moja. Kwa mfano ujumbe wangu labda kwenye niende kwenye WhatsApp nikaukopi ujumbe wangu wowote ambao nakuwa niko nao katika kuna sehemu ambapo naziweka hizi jumbe. Tuseme ujumbe wangu huwa hapa. Okay. Unakuja na ukopi ujumbe ulikuwa unahusu afya ya wanaume, una ukopi. Ukisha ukopi basi unarudi kwenye nanili yako hii, kwenye page yako.
Unakuja kwanza una uposti kwenye page yako. Kuna sehemu ambayo itakwambia post, hapa ndo sehemu ya post. Unakuja unabonyeza, ukishabonyeza unaandika, una paste hapa ujumbe wako pap. Sasa ujumbe umeelezea, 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 hakikisha unaandika na namba yako kwamba labda kama unapenda kujifunza zaidi na namna ya kupata suluhisho, wasiliana nami au wasiliana namba, unaandika namba yako. Mfano namba yangu ni 06 ni 06 2 62 61 37. Sasa usije ukaandika na wewe namba hiyo hiyo, uandike namba yako. Unaweza ukasema namba WhatsApp, wasiliana WhatsApp, wasiliana namba WhatsApp hii hapo pap. Ukishamaliza hapo una share sasa hiyo post yako. Unaweza ukatafuta picha au video inayoendana maarifa hayo na ujumbe huo. Sasa nilikuwa sijaandaa mimi ujumbe ambao natakiwa niweze kuposti hapo. Tuseme labda niweke tu ujumbe huu labda wa product hiyo inaitwa bedroom pack, labda tuweze tu hapa tunajaribishia, labda product yako nataka uweke hiyo, au unataka kuweka picha inayoendana na labda utaki kuweka product, una search picha ambayo yenye kuelimisha kuhusiana na changamoto hiyo ya kina baba. Hapa natafuta picha nilikuwa sijaiandaa. Angalia picha hapa ya kuweza kuposti hapo. Picha ambayo tunaweza tukaiweka hapo. Yeah, ni picha yoyote ambayo utakayoona kwamba kwako inabeba yale maudhui, maana huwezi kuandika ujumbe wa tendo la ndoa alafu tena uweke ujumbe labda wa sherehe, itakuwa ni challenge. Labda tuseme unaweza ukaweka labda kama ni product kama hiyo, kama umeizungumzia, unaenda kushare. Okay, alafu una add bottom. Ukishaweka hivyo una share hivi pap, unaji upload. Sasa hivi huko ukija sio rahisi kuona, hujaji upload. Sasa ukishamaliza kuji upload tayari ujumbe wako unakuwa upo hapo. Ya, huu hapa ujumbe wako. Mtu akiusoma tatata, wanaume wamekuwa kwenye sakata si tatatata hilo si ni nene huko namba hii hapo. Kwa sasa hivi kuna hii nanili wana translate kwa Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapigiwa na watu ambao pia Kiswahili labda hawafahamu. Kwa hiyo usije ukaogopa pia kwa nanili hilo, lakini ni mara chache sana. Yeah. Huo ndo ujumbe wako ambao unakuwa tayari umeshauweka. Ukitaka sasa ku share ukitaka kushare ujumbe wako sasa kwenye magrupu ambayo tayari tuseme umeuposti labda asubuhi ujumbe wako kwenye page ukauacha hivyo, jioni labda unataka kuushare sasa, utakuja hapo kwenye page ukiscroll ujumbe wako unaona jinsi wanavyotukubalia jinsi ya kuingia hapo kwenye magrupu. Sasa hapa unakuja kuna neno share chini ya ujumbe wako hapa, kuna imarisha si WhatsApp si ni nini, kuna neno hii hapo share, kuna like, comment na share. Wewe unabonyeza hapo share.
Kishabonyeza share, kuna like post, kuna share to a group, kuna share a page, kuna more option. Wewe nenda share to a group. Ukibonyeza share to a group, wanakuletea magrupu yote ambayo uko nayo. Kwa mfano mimi hapa tumeyaomba jioni hii. Kwa hiyo unaweza ukashare hapa, labda ukashare Simba. Haya yote umekubaliwa na yana watu wengi. Ukishare tayari una post share hapo, njoo hapo post kwenye neno post pa, utalia tu pa, tayari umesikia. Alafu unakuja hapo labda Tanzania safari, unakuja hapa neno post pap, unausikia unavyolia huko. Alafu unakuja hapa Arusha series, una post pap, ya namna hiyo. Sasa hapo tayari unakuwa umeshashare kwenye nani. Ukija hapa kwenye notification utaona jinsi ambavyo wametukubalia welcome to Zanzibar residents. Alafu kuna Jubilee Natural, hayo ni magrupu ambayo tumeyaomba na wametukubalia kuwa marafiki. Unaona kwenye nanili, ukija hapa kwa juu ukiscroll, unaona hapa hivi Arusha Series Post, imarisha afya yako. Hiyo ndo page imeposti ujumbe huo kwenye hiyo nanili, kwenye hilo group. Kwa hiyo mtu akiona hivi anaweza akavutiwa, akaja akasoma tap, atakliki, atasoma namba ya simu hii hapo, akasema ah, nimpigie huyu. Kwa hiyo anachukua namba anakupigia. Akishakupigia au anaweza akatafuta labda WhatsApp, akakutumia message WhatsApp, una chat naye kuhusiana na hilo tatizo. Hapo tumetoa mfano wa kuweza kushare. Sasa unaweza ukawa una share asubuhi, una share mara magrupu labda matano, jioni napo una share magrupu mchana napo una share magrupu matano, na jioni una share magrupu matano au kumi kumi, itategemea na wingi ambayo uko nayo. Kwa hiyo unapokuwa una share hivyo, inakusaidia watu wanakuwa wanauona ujumbe wako, anayekuwa ni muhitaji anakutafuta moja kwa moja. Hapo tumeweza kuona namna ya kuweza kuomba urafiki kwenye magrupu na tumeweza kuona namna ya kuweza kushare ujumbe kwenye page, kuweka ujumbe kwenye page, na tumeona namna ya kuweza kushare kwenye magrupu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu naomba uanze kuomba leo urafiki kwenye magrupu kabla hatujaanza kuposti, kabla hujaanza kuposti chochote. Kwa hiyo jifunze kufanya hivyo, itakusaidia na imani utaenda kuchukua uzoefu zaidi wa kuweza kupata watu kwenye upande wa biashara yako. Asante sana na karibu sana, na kutakia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ambayo inakuwa inakusaidia hata baadaye nikituma taarifa unazipata kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa umetumiwa labda hivi au ukawa umeipata, au kama uko hivyo hivyo umetulia unapata hiyo nanili yake notification ya kwamba tayari kuna ujumbe mzuri, taarifa nzuri nzuri kama hizi. Asante sana na karibu sana.